Kuendelea kuambia wale wanaosimamia ujenzi wa hizi ofisi, hatutasita kuchukua hatua dhidi ya afisa yeyote atakayekwamisha zoezi hili au atakayechezea fedha hizo. Nafikiri wote mmefuatilia Mheshimiwa Waziri wa Elimu Profesa Joyce Ndalichako, kwa sababu aliwaambia wabomoe msingi ambao ulikuwa uko chini ya kiwango, lakini wakakaidi, kawasimamisha. Sitegemei kuona hiyo Geita, sitegemei nione katika maeneo mengine. Tufuate mfano ambao leo nimeuona hapa.
Hali halisi ya utekelezaji wa mradi. Mheshimiwa Naibu Waziri, ujenzi ulianza rasmi tarehe 3 mwezi wa 6 2019 baada ya mchakato wa kumpata fundi kwa njia ya zabuni kukamilika. Ujenzi wa msingi na boma ulikamilika tarehe 10 mwezi wa 7 2019. Hadi kufikia tarehe 31 mwezi wa 7 2019, fundi alikuwa amekamilisha hatua ya kupaua jengo, kazi ya upigaji wa alipu na dari vilikuwa vinaendelea. Shughuli zote zinafanyika chini ya usimamizi wa wataalamu wa halmashauri na udhibiti ubora wa shule.
Eneo zima la kanda ya Ziwa kwa maana ya mkoa wa Geita tumefanikiwa kupata ofisi tano ambazo zinajengwa Geita mji, Geita vijijini, Nyang'hwale, Mbogwe na Chato.
Kwa kushirikiana na wakuu wangu wa idara tumeunda timu nzuri ambayo utekelezaji wake ni wa haraka, na kwa sababu udhibiti ubora unanisaidia mimi mkurugenzi katika kuhakikisha natoa elimu bora. Kwa hiyo tumefanya kazi kama inavyotakikana na tunaendelea kutumpa sapoti. Uzuri naye anashirikiana vizuri na ofisi ya mkurugenzi.